Tu inakuwa ni mambo ya kimaisha, labda tuseme kwa dada zetu ama ndugu zetu wanafanya vile kutokana na maisha jinsi alivyokuwa tight, ushafahamu. Na siwezi kuzungumzia kwamba wabongo tu, hamna, mpaka Wazanzibari sasa hivi katika kisiwa chetu sisi, kwa sababu mimi mwenyewe ni Mzanzibari halisi, ushafahamu. Sijahusu Pemba wala Bongo, mimi ni Mzanzibari halisi na mambo haya nayakuta na yanatokezea katika kisiwa changu hichi au katika nchi yangu hii ya Zanzibar. Yako mengi sana, na kusema la ukweli mimi moyoni mwangu anakuwa hanipendezekei kabisa na ananiuma, na siwezi kusema labda kwamba wanafanya tu kwa kweli wanapenda, hamna, bali na siwezi kuzungumza kwa urefu, yani nazungumza kwa ufupi tu na narejea tena, bali ni maisha jinsi gani alivyokuwa yako tight kwetu. Umeona, unaweza kuwa mwanamke au vipi bwana, kwamba bwana una mpenzi wako, labda tuseme tunaingia katika mapenzi na yote ni jumla mapenzi, umeona. Lakini mpenzi wako yule yule unaweza kumwambia bwana baby, unamuita kile na majina sweet sijui nini, ushafahamu, sijala, umeona, baby wangu leo nataka tutoke, umeona. Kuna wanyonge kama sisi wengine hatuwezi kudrive car au hatuwezi kuendesha gari labda tuseme au niseme, umeona. Kwa maana hiyo vile vile kama akikuona wewe bwana, mimi kwa nini mpenzi wangu namuita je kunichukua twende sehemu fulani, labda tuseme, kwa nini haja na nidanganya nini, lakini anaweza kubabaika na mtu mwingine, yani tofauti na mimi, au yuko sasa na mimi, lakini tofauti wetu labda sisi anajua kuendesha ile gari ama kuendesha nini, na akashobokwa kupitia vile vitu, umeona. Lakini inakuwa sio tarajio lake ama sio lengo lake, lakini anakuwa anaangalia mimi bwanangu hajiwezi, umeona, hana kitu, umeona, lakini mbona panapo msaada papo, umeona. Na wahenga wanasema hakuna msaada usio malengo, umeona.